Kwa hivyo niwatoe shaka kwamba hakuna anayeweza kushindanisha jina langu na la mtu yoyote. Ikiwa leo kungekuwa na TV mpya zaidi ya ZBC ingezinduliwa na mimi ndo pambano langu, bado kungekuwa na historia ya hiyo TV kuangaliwa na watu wengi siku hiyo kuliko siku zozote duniani mpaka Mwenyezi Mungu ataichukua karne yake. Kwa hiyo najiamini uwezo wangu binafsi, naamini mashabiki zangu ambao wana nia ya dhati na mapenzi ya kweli, na sifikirii kama kuna siku kutawekwa pambano langu milioni 1 alafu kuna mtu atamleta Mayweather kwa 500, watu wataenda kumwangalia Mayweather 500, ataacha kuja kuniangalia mimi. Haiwezekani. Kwa bahati mbaya zaidi au nzuri ni kwamba tiketi zangu za VVIP milioni 1 zimeisha tayari. Huwezi kujishindanisha na mtu ambaye ameuza VIP milioni 1, wewe unauza VIP 10,000. Kweli kuna baadhi ya watu wanamtumia message mpinzani wangu asitokee kwenye pambano ili na hili nalo liharibike na iwe nimetiwa ila kawaida yangu kuharibu mapambano. Lakini ambacho tumekubaliana na promoter ni kwamba kama itatokea hivyo basi nitacheza mimi na yeye, lakini ili mradi tu washabiki wafurahi.
Yaani ucheze na Semunyo,
Nitapigana na promoter sehemu Meja.
Meja, mwanajeshi. Na unadhani kwa nini watu wamefikia katika hatua hii? Kwa sababu wapo wanaotamani kukuona muda mrefu haujacheza, lakini pia unasema wapo ambao wanatamani lisiwezekane.
Watu wengi wanatamani kuniona ni watu wapenda maendeleo, ni watu washabiki wa dhati, ni watu wanaojua thamani na nguvu na mchango wangu mkubwa katika tasnia ya boxing na nchi kwa ujumla. Lakini kuna vikundi vya watu wachache tu wapinga maendeleo wenye roho mbaya, nafikiri ndio wanaona hiyo, kwa sababu wanajua nguvu yangu itakuwa wapi baada ya mimi kufanya vizuri katika pambano la aina hii. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kinawakosesha usingizi, ndio maana najaribu kuyafanya yote haya. Lakini tu niwatoe shaka kwamba mimi ni kijana anayepambania ndoto zangu, nimejiandaa vya kutosha kwenye pambano na nimejiandaa vya kutosha nje ya pambano. Yaani naviweza pande zote zote. So ili pambano litatokea kwa namna yoyote na binafsi nimejiandaa kuja kupigana. Kwa hivyo chochote ambacho kitatokea mbeleni nitakuwa.